Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tena tunakutana katika YouTube channel yetu kupeana stori zote ambazo zilikuwa zimeweza kutrendi katika siku za hivi za karibuni. So katika upande wa siku ya leo nimekuletea habari ya kuhusiana na Zuchu na Diamond. Najua kuna mambo mengi yaliweza kutokea katika hizi siku za karibuni ambazo watu walitamani kuzisikia ni nini kiliweza kuendelea. Na moja kati ya maswali watu ambao wanajiuliza ni kwamba Diamond kwa sasa amefikia mwafaka gani kwa mwanadada Zuchu. Lakini tunakuja kuona wawili hawa kwa sasa wamezidi kuonyeshana upendo na kuweka hadharani mahusiano yao, japo tunafahamu Zuchu ni mwanamuziki wa Diamond. So tunakuja kuona kwamba Zuchu amezidi kuwadhihirishia wanawake wengine kwamba kwa sasa hamna mwanamke ambaye anaweza kukaa kwenye kiti chake, na kwa mazuri anayofanyiwa na Diamond basi anastahili kuwaonyesha watu wote na jamii kiujumla. Na moja kati ya kitu alichokifanya Zuchu ni kuweza kutoka na Diamond baada ya show ya Mwanza na kwenda kumsurprise Diamond kwa kumletea zawadi kubwa sana. Tunaona kwamba kuna cheni ambazo alikuwa amezivaa Diamond ni za gharama sana, ambazo zinazidi gharama milioni 200, kwa sababu kulikuwa na skendo ya kwamba kuna wanawake ambao wanajivunia kuwa na marange, haswa kwenye interview ambayo alikuwa ameifanyiwa Nandy siku ya jana aliweza kuzungumza kwamba yeye ndiye mwanamke wa kwanza kumiliki range aina ya Vogue, range zile za kidogo za kitoto. Na kitu kingine ni range zile aliyeweza kuzitambulisha hakuwa Zuchu bali alikuwa ni Lady Jaydee. So Harmonize naye alikuja akacomment chini ya kusema kwamba mimi ndo nimeweza kuwafanya wanawake wapate motivation ya kununua range hiyo. Lakini Zuchu basi aliweza kuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kumiliki hizo range mara 4 au mara 5 zaidi kwa kumnunulia Diamond cheni na sio kumnunulia magari. So embu drop comment yako katika kitu ambacho amekifanya Zuchu. Je, ni kitu chenye mvuto na inaweza ikawa ni vita kati ya yeye na Nandy kwa sababu ya collaboration. Watu walikuwa wanatamani kupatikana collaboration ya yeye na Zuchu. Basi embu angalia kwa upande mmoja au mwingine, je, hii ni vita ya kiuchumi au ni vita ya nini? Subscribe katika YouTube channel yangu na usisahau kudrop comment kwa wewe ambaye ni mwanafamilia katika YouTube.